Wanawake pia wengi tuna tamaa ya vitu fulani. So tukiona watu fulani wa aina wenye umbo fulani wamevifanya, we think, oh, this is the only way we can get that. You understand? I'm hearing some sound. What's happening? Anyway, so like, kwa unajikuta kwamba mtu fulani mwenye shepu fulani kafanya kitu fulani, oh, so this is the only way I can have that, I can have what she has. You understand? Sio kweli, sio kweli. I just want to advise. I know I'm not judging anyone. I'm not here to judge ways. But I'm just here to talk about surgery. Guys, girls, you're beautiful. You're beautiful. Na hilo tumbo lako kama mfuko wa mbolea, you're beautiful. Na hiyo tako lako ambayo imenyoka kama pasta, you're still beautiful. Na hiyo miguu yako milonjo ambayo ni kama stiki za meno, you're still beautiful. Because let me just say it a hard way. I don't want to stick kwa kulemba, ni kulemba, kuremba. Sijui kulemba, kuwalembea lembea maneno. No, I don't want to do that today. Themselves, they're doing it for men. For men. Wanawake wengi wanafanya surgery to impress men. Men don't give a fuck. Utafanya surgery, utaweka matako ya aina size ambayo unaitaka wewe, utaweka kama bom la nyuklia, utaweka makalio hayo. And but still you find your husband inside them, mnaishi wote, anachiti na girl ambaye hajawahi kufanya surgery, hajui maana ya surgery. You get it? So this motherfucker don't appreciate anything. So do not kill yourself to impress men. There are men out there who appreciate you the way you are.